Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na dunia nzima kwa ujumla, basi ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Azam Football Club, ambapo mchezo huu umeweza kupewa jina la Mzizima Dabi. Hatimaye Mzizima Dabi inahamia katika mkoa wa Mwanza, ambapo tunashuhudia mtanange huu utapigwa tarehe 9 ya mwezi Februari mwaka 2024 majira ya saa 10 jioni, ukiwa ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo kuelekea katika mtanange wa Simba dhidi ya Azam, tunaona kwa upande mwingine katika msimamo klabu ya soka ya Azam wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi 13, wameshinda michezo 10, wametoa sare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili tu. Azam Football Club amefunga mabao 35, ndiyo klabu ambayo imefunga magoli mengi kuliko klabu yoyote ile katika ligi kuu ya Tanzania, wao wakiruhusu mabao 10 wakiwa na alama 31 katika nafasi ya pili. Lakini mnyama Simba yupo katika nafasi ya tatu akiwa amecheza michezo 12, ameshinda michezo 9, akitoa sare michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Simba Sports Club amefunga mabao 28 naye kuruhusu mabao 13, goal difference ni mabao 15. Simba wana alama 29 katika nafasi ya tatu. Kwa hiyo tofauti ya alama kati ya Azam na Simba Sports Club ni alama 2 tu. Kwa hiyo tunakuuliza swali kama mdau wetu wa michezo kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Azam, je, klabu gani unaiona ikienda kuibuka na ushindi? Na je, swali ni kwamba Simba wataweza kumfunga Azam ili waweze kusogea katika nafasi ya pili, kwa sababu Simba akishinda mchezo huu moja kwa moja atapata alama 32 ambazo zitamfanya kukaa nafasi ya pili. Lakini kumbukwe, historia inaonyesha klabu hizi zimekutana mara 30 katika michezo tofauti tofauti. Katika mara hizi 30 ambazo wamekutana, basi Simba wameshinda mara 12 huku Azam wao wakishinda mara 7 na suluhu ni michezo 11. Sasa hapa katika hii michezo ambao wameweza kucheza msimu uliopita walikutana mara 2 na bila kusahau walikutana katika nusu fainali ya kombe lile la Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo walikutana mara 3. Katika mara 3 Azam ameshinda mara 2 huku sare ukiwa ni mchezo mmoja. Kwa hiyo msimu uliopita Simba walikuwa kibonde dhidi ya Azam, lakini historia inaonyesha mnyama Simba ndiye klabu ambayo inaongoza kumfunga mwenzie. Kwa hiyo je, swali, mnyama Simba ataendeleza ubabe wake mbele ya Azam Football Club ama Azam ataendeleza kutokuwa mnyonge mbele ya Simba? Kwa maana kwamba wewe unaiona klabu gani ikienda kupata ushindi katika mchezo huu? Hebu tuambie eneo la comment, kisha tutakuja kuyasoma maoni yako. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club, basi fahamu kupitia taarifa kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba ni kwamba Simba watakwenda kukosa huduma ya wachezaji wafuatao. Nyota wa kwanza ambaye Simba watamkosa ni Henock Inonga Baka Varane, mchezaji ambaye anacheza eneo la beki wa katikati, ambapo tunashuhudia Inonga atakosekana kwa sababu alikuwa katika majukumu ya timu ya taifa ya DR Congo michuano ya AFCON ambayo inaendelea pale nchini Ivory Coast. Lakini kumbukwe DR Congo wameweza kutolewa na wenyeji wenyewe Ivory Coast katika hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo ndio hivyo, beki kitasa Henock Inonga Baka Varane bado Simba watamkosa katika mechi zao. Lakini nyota wa pili ambaye Simba watamkosa ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Aubin Kramo ambaye anauguza majeraha yake licha ya kufanya mazoezi na kikosi Wekundu wa Msimbazi, lakini mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine hakuweza kusafiri na kikosi cha Simba kwa sababu bado hajawafiti 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Na nyota watatu ambaye Simba watamkosa ni Fabrice Luamba Ngoma, ambapo mchezaji huyu tunashuhudia Alikuwa kwao DR Congo kwa sababu ya matatizo ya kifamilia. Licha ya kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini bado hajawafiti 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Kwa hiyo ndio hivyo ameanza program maalum ya kufanya mazoezi peke yake. Kwa hiyo ndio hivyo bado Simba wataendelea kumkosa katika mechi zao, lakini mechi zijazo atakwenda kupatikana. E bwana, hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa Simba ambao watakosekana katika mchezo dhidi ya Azam Football Club.